Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima. Haikuwa rahisi sana, lakini tumepata upendeleo kutoka kwa Mungu, ametufanya leo tuwe wazima. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tutajifunza somo linalosema mtafute Mungu kwa bidii ili ujazwe na hekima na maarifa ya kimungu. Mtafute Mungu kwa bidii ili ujazwe hekima na maarifa ya kimungu. Tuombe. Baba wa rehema, mfalme wa amani, ninakuja mbele zako, maana Mungu ni mwema, hakuna mwingine zaidi yako mfalme. Wasikilizaji wote wanaokwenda kusikiliza ujumbe huu, Mungu ukafanyike baraka kwenye maisha yao Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho za upinzani katika jina la Yesu Kristo. Mungu nitumie kama chombo, ni mtumwa nisiye na faida, katika jina la Yesu Kristo nasiye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima, iko faida kubwa katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Kuna faida kubwa sana kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu ndani ya kumtafuta Mungu kuna hekima ya ajabu na busara pamoja na maarifa mengi yaliyotukuka. Mungu huyu ndiye anayetoa maarifa. Mungu huyu ndiye anayetupa busara. Mungu huyu ndiye anatufanya sisi tuwe na akili na tuonekane ni watu miongoni mwa watu ambao Mungu mwenyewe ametuumba. Ndugu zangu, Wakristo wengi duniani au watu wengi duniani tuko bize sana kwenye kutafuta mambo ya dunia hii. Tuko bize sana kutafuta pesa kuliko kumtafuta aliyetoa pesa. Ndio maana imefika mahali watu tumekosa ufahamu, tunaangamia. Ndoa zetu zinaangamia, uchumi unaangamia, kwa sababu hatuna ufahamu wa Mungu. Na ufahamu wa kimungu unamfanya mtu awe na hofu ya Mungu. Inamsababisha mtu asitende dhambi, asifanye dhambi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani. Na hofu ya Mungu iko ndani ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Na tukimtafuta Mungu kwa bidii ndipo atakapotujazia maarifa, hekima na busara ya kutosha kwenye maisha yetu. Ndoa zetu zitakuwa ni ndoa zenye amani, ndoa zetu zitakuwa ni ndoa zenye baraka, kwa sababu ndani yake kuna ufahamu, kuna maarifa na busara ya kutosha. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 1 mpaka ule wa 6. Neno la Bwana anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Nimeupenda ule mstari wa 4, ukiutafuta kama fedha. Tukimtafuta huyu Mungu, tukiyasikiliza maandiko ya Mungu, tukitafuta habari za Mungu kama fedha, ndipo tutakapomfahamu, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kinywani mwa Mungu. Mungu hutema maarifa, Mungu hutoa maarifa, Mungu hutoa ufahamu.
Tumekosa maarifa na ufahamu kwa sababu tumemwacha huyu Mungu ambaye kila siku amekuwa akitukumbusha. Tunaona Mungu vitu anavyotukumbusha tunaona kama havifai, lakini hivi ambavyo Mungu anatukumbusha siku ya leo vinasababisha ulimwengu wa roho ukue, vinasababisha familia zetu, ndoa zetu, maisha yetu yawe na hekima na maarifa. Kisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6, neno la Bwana nasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa maana wamekataa maarifa yangu. Tunaangamia, ndoa inaangamia kwa sababu huna maarifa ya kimungu. Kuna mfano mmoja mzuri sana. Unakuta kwenye familia baba na mama wamelima, wamevuna mavuno ya kutosha, kwa sababu hawana maarifa ya kimungu. Shetani anapukutisha mali zao, anaiba mali zao kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya kuwaletea tamaa ya hapa na pale, kwa sababu mali ambazo wamezipata zimekosa ulinzi wa Mungu kupitia kumtolea Mungu sadaka. Sasa wanaojua siri hii ya sadaka ni wale ambao wako sizini mwa Bwana, wamekuwa ni watu wa kumtafuta Mungu kila itwapo leo. Tukimtafuta Mungu kama tunavyotafuta fedha, hakika tutakuwa mbali. Ulimwengu wa roho tutakuwa matajiri, tutafanikiwa kwa viwango vya juu sana. Lakini tukiipenda dunia kuliko Mungu, ndipo matatizo na shida nyingi hazitaweza kuisha kwenye familia. Ndugu, nakushauri siku ya leo, chukua hatua, mkubali Mungu, mtafute Mungu ili Mungu akupe hekima na maarifa. Uiendeshe ndoa yako kwa hekima na maarifa. Usipokuwa na hekima na maarifa, kila siku itakuwa migogoro, kwa sababu hauna maarifa ya kimungu. Mungu atusaidie sana, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie wewe. Tuombe. Asante Mfalme wa amani, tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe ambao umeachilia kwetu. Baba, ninasema asante kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai, nikiomba na kushukuru. Amen.